Na mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, huyo ambaye umetoka kumsikia ni Bi Asha Saidi ambaye ameweza kuelezea yale ambayo yanamsibu kutokana na matatizo alionayo. Tuweze kuungana na mama yake Asha Saidi atueleze, je, matibabu haya matibabu ambayo anayapitia Asha Saidi yanamgharimu kiasi gani? Lakini pia atueleze, je, baba yake Asha Saidi yu wapi? Na kama yupo anamsaidia katika nini katika kuhakikisha kwamba anapata matibabu stahiki kwa mwanaye ambaye ni Asha Saidi ambaye yuko hapa Dar es Salaam. Inasemekana kwamba baba yake Asha Saidi yupo Mwanza na hatoi mahitaji kwa wakati. Inawezekana katika ugumu wa kutafuta maisha, lakini pia mama yake hapa atatueleza, je, kuna changamoto yote ambayo anapitia kutokana na kukaa mbali na mumewe huyo ambaye ni baba Asha Saidi. Mama Asha, karibu ungana nasi katika kipindi hiki cha Je, Tunakumbuka. Hii ni An-Nuur Online TV.
Kwa jina anaitwa Stumai Athmani Mwishe, ni mzazi wa mtoto Asha Saidi Munde, kwa maarufu anaitwa Husna. Husna alizaliwa akiwa hana sehemu ya haja kubwa, alizaliwa akiwa mguu wake umejikunja nyuma ya makalio. Kwa sasa haja kubwa anapatia ubavuni, mkono wake wa kushoto na mguu wake mmoja umekatwa. Kufikia mwaka jana akaanza kupata changamoto la matatizo ya tumbo. Tumehangaika hospitali, amepimwa, ameonekana ana matatizo ya figo, na figo yenyewe alizaliwa nayo moja, na hiyo hiyo moja imefeli. Gharama za matibabu kwa sasa anafanyiwa dialysis, lakini wamesema dialysis haitasaidia kama kutakuwa na uwezekano akapata figo, akapandikizwa figo, itakuwa atapata unafuu, lakini dialysis ni kazi ya kila siku ya kumpeleka kwenye dialysis. Husna ana changamoto nyingi kutoka za maisha kwa kweli. Tangia amezaliwa hana raha ya maisha. Sisi ni wa kila siku ni wa hospitali. Kazi yetu ni kubadilisha tu hospitali. Husna ana mzazi wake, baba yake yupo, sio kama hayupo, yupo, ila katika changamoto za maisha. Hali ya maisha imekuwa ngumu. Anachokipata anatoa, siwezi kusema hatoi, anajitahidi, ila uwezo ule hatuna. Ila mtoto wetu tunamhitaji na tunampenda, uwezo hatuna. Ila tunampenda na anajitahidi, ila uwezo hamna.
Hebu tuambie gharama ambazo zinahitaji katika kusafisha figo huko zinagharimu kiasi gani na ni kwa muda gani?
Yaani dialysis anafanyiwa kwa wiki mara tatu, na kila siku yani Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kila siku ni 280,000. Kwa kila siku unavyoenda dialysis.
Kwa sasa gharama hizo mnazikidhi kwa kiwango gani? Nani ambaye anawapa msaada katika kuhakikisha kwamba mnapata huduma hiyo?
Kuna dada anaitwa Lestuta ndo anatusaidia.
Labda hospitalini katika tatizo hilo ambalo ameweza kuligundua la kutokuwa na figo ambayo anataka kubadilishwa, zinahitajika gharama kiasi gani, lakini pia zinatakiwa kufanyikia wapi huduma yake?
Gharama zote wametuambia kwa sababu inabidi hapo kupandikizwa figo kwa anayetoa figo na yeye anayewekewa figo. Wametuambia tusiwe na chini ya milioni 30.
Labda hatua za awali ambazo mmejaribu kuzifuata ili muweze kupata huduma hiyo ni zipi?
Hatua ya awali tulizozifuata sasa hivi mimi nipo kwenye vipimo. Lakini kwa uhakika wa kupata hela sijaipata, ila bado nipo kwenye vipimo.
Vipimo unavyofanya ni vya nini?
Yaani kuhakiki kweli tatizo la figo lipo, kwa sababu hilo tatizo wamegundua sehemu nyingine na anapoenda sasa hivi kupandikizwa figo sehemu nyingine. Lakini mpaka sasa wameshagundua kweli figo yake haifanyi kazi na anatakiwa awekewe figo ya bandia.
Figo ya bandia.
Ya figo anabidi apandikizwe figo.
Labda mtu ambaye mnatarajia kubadilisha naye figo mmeshampata katika hatua za awali au kitu gani ambacho mmeshauriwa labda?
Nilishaongea na upande wa familia kwa baba yake, walisema atatokea mtu mmoja ili kuja kumpandikizia figo.
Labda hali ya maisha ipoje kwa ujumla katika familia hii?
Hali ya maisha kusema kweli ya Mungu, hamna mtu mwenye kipato. Wote hali yetu ni ya chini, hamna mwenye kazi maalum. Kazi ndio hizo hizo, wengine ni hamna kusema kweli anaofanya kazi serikalini wala wapi, ni kazi tu za vibarua vya hapa na pale.
Kwa siku mnakadiria kuingiza kiasi gani cha kipato ili iweze kukidhi mahitaji ya kila siku labda?
Da, Ni changamoto, hata kujieleza nashindwa kwa kweli jamani. Changamoto.
Unaishi vipi na majirani zako hapa na wanakusaidia vipi katika kuhakikisha kwamba angalau tonge la kila siku linapatikana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ananisaidia wanachojaliwa. Wanachojaliwa wananisaidia, wananienzi, wanakuja kuniona. Kwa kweli hawajanitupa. Kama nikitoka mwenyewe mwanangu akizidiwa, wanampeleka hospitali, basi napigiwa simu mwenyewe narudi. Ndio hivyo ninavyoishi naye siku zote.
Labda utueleze, unaweza ukampa Bi Asha pale mic atueleze umeshawahi kwenda shule na nini ambacho kimeweza kutokea wakati uko shuleni?
Nimesoma kuanzia la kwanza mpaka la saba. Nilifaulu lakini sikubahatika kupata shule ya sekondari.
Baada ya hapo ilikuwaje?
Baada hapo nikawa nasomea tu vitu. Nilienda nikasomea kutengeneza sabuni ya maji, kutengeneza sabuni ya unga, keki, sabuni ya vipande, mishumaa, batiki. Ila mimi mwenyewe nilikuwa na fani yangu ya kusuka.
Labda mpaka sasa katika hiyo vitu vyote ambavyo umeweza kujifunza, kipi ambacho unaweza ukasema kwamba umesha kukifanyia kazi na kikakuingizia angalau hata shilingi 200?
Niliwahi kutengeneza mafuta ya nazi yale ya juu ya kuanika.
Sasa hivi una plani gani ya maisha katika wakati huu?
Nilikuwa naomba tu akitokea mtu anifungulie tu saluni kwa sababu mimi naweza kusuka.
Labda turudi kwa Mama Asha. Mama Asha, sasa hivi upo na binti yako hapa, pamoja na changamoto ambazo unakutana nazo, kitu gani ambacho unahitaji kiweze uweze kupatiwa ili haya mazito na changamoto ambazo zinamkabili mwanao ziweze kuondokana?
Yaani mimi kwa sasa naomba tu msaada wa matibabu ya mwanangu aweze tu kupata uzima. Najua mwanangu akishakuwa mzima nitapambana na maisha, nitajua nitafanyaje. Lakini kwa sasa hivi sina muda wa kukaa nyumbani, muda wote mimi ni hospitali. Kwa kweli nitakuwa nadanganya nikisema nitafanya hata biashara wakati muda wote nipo hospitali.